Min fawaidi alayat, katika faida za aya hizi, ahmiyatul amni fil Islam, umuhimu wa amani katika Uislamu. Amani ni jambo muhimu sana. Usije ukawa na mihemko ukataka uondoshe amani iliyokuwepo. Hali tuliokuwa nayo ni bora, hali tuliokuwa nayo ni nzuri. Ikawa wewe unaenda kuswali pasi na kubughudhiwa, wewe unatoa mihadhara pasi na kubughudhiwa, unasimamisha nadawati, unaweka semina mbalimbali, hakuna anayekuja kukuzuia. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mnaadhini, sauti ya adhana inasikika mbali, hiyo ni sehemu ya amani au si sehemu ya amani? Kwa hivyo kuna wale ambao wao wana sauti katika mitandao ya kijamii au wana sauti katika mujtama wa Kiislamu, wakawa wanapewa viriri na mimbari. Hawa wana tahadhari sana, kwa sababu miongoni mwa hao wapo wale ambao wanaoamsha fitna na wakasababisha kuondoka kwa amani. Amani ni jambo lilokuwa muhimu sana. Kwa hivyo watu kama hawa lazima watahadharishwe, lazima wabainishwe kwamba fulani anachokifanya sicho, fulani ni katika makhawariji, anachokifanya sicho, anaanzisha vurugu, anataka maandamano. Lazima abainishwe kwa sababu ya kuchunga amani yetu. Nani ataichunga amani yetu kama si wewe unayesimama katika mimbari? Ukimwona mwingine anayejidai kwamba yeye ni shekhe anazungumza katika mimbari kuvunja amani, kama si wewe, nani atakayesimama? Lazima ubainishwe hawa, kwa sababu watu hawajui. Mtu anamsikia shekhe fulani kasema, kashapewa ushekhe tayari huyo, lakini ndio anahimiza watu kwenye maandamano, anahimiza watu kwenye mavurugu. Kwa hivyo lazima abainishwe. Tumeelewana kwamba huyu ni mkorofi, anachokifanya sicho, anachokifanya hakiendani na sheria ya Kiislamu, anataka avunje amani. Amani ni jambo muhimu sana, barakallahu fikum. Tumeelewana eh? Naam.